Naitwa Tabibu Lois, karibu katika chaneli yetu pendwa. Leo nitafundisha nguvu ya maandishi. Nguvu ya maandishi, mpendwa mtazamaji, katika chaneli hii hatubagui dini ya mtu, na ukiwa Muislamu, ukiwa Mkristo, ukiwa Muhindi, ukiwa Mbudha, kikubwa ufuate sheria ya nguvu za ulimwengu na sheria ya nguvu za asili, kwa sababu Mungu ni mmoja. Hata angetokea madhehebu 10,000, lakini Mungu ni mmoja. Hizi ni itikadi za wanadamu kugawagaa madhehebu nini, lakini Mungu ni mmoja. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia nguvu ya maandishi. Kuna ushuhuda mmoja nimeurusha YouTube na TikTok. Kuna binti mmoja aliwahi kuniomba ushauri miaka 2 iliyopita, na nilimfundisha hii nguvu ya maandishi, na leo katoa ushuhuda baada ya miaka 2. Na nilijifunza kutoka kwenye kitabu cha huyu mwandishi anaitwa Emilian Busara MB. Huyu nadhani mwalimu wa chuo kikuu yuko Marekani, ila ni Mtanzania. Kwa tafuta, nenda bookshop, tafuta kitabu kinaitwa Maono na Malengo. Mimi huwa nina vitabu vingi sana, yani kitabu kinaitwa Maono na Malengo. Hii kitabu ni kizuri sana kwa kutumia nguvu ya maandishi. Na nitakuonyesha pia kwa mfano mimi huwa natumia malengo gani kwa kutumia maandishi. Unapoiandika maandishi malengo yako, kwa mfano unakuwa na malengo ya muda mrefu kwamba nitakapofikisha miaka 30 au 40 au 50 natakiwa niwe na hiki na hiki na hiki. Lakini wakati mwingine unakuwa huna uwezo wa kukipata hicho kitu ambacho unakitaka. Sasa unatakiwa utumie nguvu ya maandishi. Kwa wewe ambaye ni Mkristo, utasoma kitabu cha Habakuki. Habakuki sura ya 2 mstari wa 2. Inakusaidia sana kuweka malengo yako katika maandishi. Pengine umefanya remedy hazitimii, umefanya kila biashara inakataa, weka malengo yako katika maandishi. Mungu anatambua maandishi. Kwa wewe Mkristo, soma kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2. Ngoja nikusomee na Biblia hii kubwa kabisa hapa. Habakuki, kitabu cha Habakuki kinaandikwa hivi: Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Hapa Mungu alikuwa anamwambia mtumishi wa Mungu Habakuki kwamba andika njozi yako, andika malengo yako, andika shauku yako, na ukapate kuisoma kama maji. Maji maana yake utayaoga, utayanywa. Maji hayana adui, maji hayana mipaka. Usipoyanywa utayaoga, utapikia chakula. Damu yako mwili wako 75% ni maji. Mpendwa mtazamaji. Kwa hiyo Mungu anakuambia unapooga itaje kama maji njozi yako, iandike katika vibao. Unapokunywa hata maji itaje njozi yako. Na sehemu nzuri kabisa za kuandika maono ni chumbani kwako, kwenye mlango. Unapofunga au kufungua mlango, uione ile njozi, iandike katika vibao. Njozi inapokuwa wazi, kuna nguvu za Mungu zinakusaidia kutimiza ndoto yako. Ndoto, njozi maana yake ni ndoto, malengo, maono yako. Hapa nitaongea dakika 10, lakini tafuta hii kitabu nimesema kinaitwa Maono na Malengo. Kimeandikwa na mwalimu wa chuo kikuu anaitwa Emilian Busara. Huyu ni Mtanzania lakini nafikiri mwalimu wa chuo kikuu yuko Marekani huko. Kuna kipindi niliwahi kumwomba vitabu vyake na akanielekeza vinapatikana Dar es Salaam Mlimani City au kwenye ma bookshop makubwa makubwa. Sasa kitu cha pili kitakachokusaidia, kwa mfano kuonyeshe mimi huwa na maono yangu, malengo, nimeweka malengo ya miaka 2. Ngoja nigeuze kamera nikuonyeshe. Kumradhi mpendwa mtazamaji. Hapa nadhani naona haya malengo yangu nimeweka mwaka 2026. Natakiwa nijenge nyumba ya kupangisha yenye thamani ya milioni 200, nyumba mbili. Kila moja ni thamani ya milioni 200, lakini nimeweka maono ya mwaka 2026. Sasa ninapoingia katika chumba changu cha kurekodi, mara nyingi huwa napenda kuyataja. Asubuhi nitatamka, nikinywa maji nitayatamka, nikiwa nakula nimeweka hapa kwenye kiofisi changu hiki kidogo, nimeweka katika chumba changu cha kulala kwenye kitanda, yaani napopanda kitandani naona, nayaombea, natamka asubuhi, natamka mchana, natamka jioni. Sina hii milioni 200 au milioni 400, sina, sijui nitaitoa wapi, lakini ninavyofanya nimeiweka katika vibao isomeke kama Mungu anavyosema. Nafanya remedy kila siku, nafanya remedy kila wiki. Najua ipo siku Na sijawahi kumanifest kitu hakisitokee, hata kama kitachelewa. Haya ni maono ya muda mrefu, kwamba napofikisha umri wa miaka 50 natakiwa niwe na vitega uchumi ambavyo, kwa sababu ni umri ambao huwezi kufanya kazi ngumu tena. Halafu kitu kingine ambacho kitakufanya utimize malengo yako, tafakari. Kutafakari maanake ni kuwaza sana, kufikiria kwa kina. Wakati mwingine kaa utafakari hata masaa 10 huko peke yako, hauongei na mtu, haupokei simu. Jifunze sana kutafakari. Mungu pia alisema katika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 19. Leo nakuwa kama mhubiri sasa, ingawa mimi sio mhubiri wala sio mchungaji, lakini Biblia ninaijua sana. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 19, ngoja nikusomee mpendwa mtazamaji. Oh, yeah. Au ngoja ya hii hapa nimeiona. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 19. Biblia inasema Petro alikuwa akiyatafakari yale maono, Roho akamwambia wako watu watatu wanakutafuta. Unapotafakari, unapowaza kwa kina, Mungu huwa anashuka. Kitakacho, kwa mfano ukiamka saa 9 usiku kasali, halafu anza kutafakari ile ndoto uliyoandika ukutani. Usiongee, zima simu, zima kila kitu, zima taa, washa mshumaa. Au weka mwanga mdogo kwa nyie ambao mna nyumba ambazo zina taa za kisasa, wako na kupunguza mwanga. Tafakari, muulize Mungu, nifanye nini ndoto yangu itimie? Mungu atakupa wazo atakupa wazo la kufanya. Tafakari. Mtumishi wa Mungu Paulo huyu Petro alikuwa akipenda sana kutafakari. Halafu kitu kingine kitakachofanya maono yako yatimie, nimesema namba 1, andika, weka wazi katika vibao, katika ukuta. Namba 2, tafakari. Namba 3, komboa wakati. Kuna wakati, mpendwa mtazamaji, ukisoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 3. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Utasoma ile Mhubiri sura ya 3 mstari wa 3 yote. Mungu anajali muda. Sio una miaka 20, kuanzia miaka 18 umri wa ujana mpaka miaka 40, hapo mwili wako unakuwa na nguvu sana. Jifunze kufanya kazi angalau masaa 12 kwa siku. Kama Mungu amekufanikisha masaa 8 9, lakini masaa 12 kwa mtu mwenye nguvu inakutosha sana. Kwa sababu kuna muda mwili utaishiwa nguvu, kuna muda hutaweza kuwaza, kuna muda hutaweza kutafakari. Huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mhubiri. Mhubiri alikuwa ni mtoto wa Mfalme Daudi, anaitwa Suleiman. Alikuwa ni mfalme mwenye hekima sana na tajiri sana. Lakini aliona kumbe kila kitu kina muda. Kwa hiyo unapokuwa kijana, sio asubuhi unaenda kufanya umbea, kutongoza tongoza si mademu, msichana kupoteza poteza muda kwenda viwanja. Kuna muda. Mungu anasema fanya kazi siku 6, siku ya 7 upumzike. Yaani unatakiwa ufanye kazi siku 6 bila kupumzika. Siku 6 mchana na usiku. Siku ya 7 ndio upumzike. Sawa, usiku tunapumzika, lakini jitahidi kuamka mapema alfajiri, soma ndoto zako ulizoandika katika vibao. Ukishatamka mara nyingi mara nyingi, universe itakuletea kwa nguvu yoyote. Yaani Mungu huwa yuko tayari hata kumnyang'anya mtu. Ukisoma Biblia vizuri, kuna watu walikuwa wananyang'anywa ufalme. Anakuona wewe ni mjinga mjinga, Mungu anamnyang'anya mtu hata mali zake anakupa wewe. Kwa sababu ya kukomboa muda, komboa wakati. Na mwisho kabisa, mtazamaji, ukitaka mafanikio makubwa makubwa, angalia mamilionea matajiri wote huwa wanasafiri. Na kusomea tena kitabu cha Mwanzo sura ya 13. Mimi ni Mkristo, najua Biblia tu. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14. Biblia inasema, Bwana akamwambia Ibrahim alipokwisha kutengana na Lutu, inua macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na mashariki na magharibi. Mungu anakuambia ukiona mambo yako hayaendi, inua macho yako, nenda mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Hii mipaka imewekwa na wazungu tu. Safiri, nenda mikoa mbalimbali, nenda nchi mbalimbali. Huku na huku umeandika maono yako katika vibao, mengine yasome kila siku asubuhi. Tengeneza hata ka kitu, fanya lamination, tamka vitu ambavyo unataka Mungu akutendee. Safiri, nenda mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, vuka mipaka. Mungu anasema amekupa nchi yote.
Ardhi, mbingu, dunia umepewa na Mungu. Kwa hiyo jifunze sana kuandika maono yako, tafakari, zingatia muda wakati. Kuna muda maono pia huwa yana expire. Ukiona kuna kipindi unaweza kufikia ukapuuza na mwenzako akafanya kitu kile kile na akafanikiwa. Penda mtazamaji, dakika zangu 10 zimeisha. Naitwa Tabibu Lois, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, dozi ya wiki 4 mwezi mmoja, kansa hatua ya kwanza au ya pili, dozi ya mwezi mmoja, matatizo yote magonjwa ya zinaa, PID sugu, UTI sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, sukari, dozi ya mwezi mmoja. Baada ya wiki moja utaanza kupima. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana uliopanuka kwa sababu ya pressure. Tunazo dawa kwa ajili ya stroke, mtu amepigwa stroke kwa sababu ya pressure. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa karibu na jicho. Tunazo dawa kwa ajili ya kupandisha kinga za mwili, unaona kinga zako sio nzuri. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, magonjwa ya kinywa na meno. Tunazo dawa kwa ajili ya asthma, pumu, dozi ya wiki 3, mafua sugu, kikohozi sugu, dozi ya wiki 2. Kwa yale ambaye hupendi kuwa mnene, ipo dawa inapunguza kilo 5 kila baada ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya figo, figo zenye mawe, figo zenye maji, figo zinazouma, zilizovimba. Kikubwa wahi kabla hujafikia hatua ya dialysis. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara, mvuto wa pesa na mali, wewe mwenyewe upendwe na kila mtu. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi na tunatuma kokote duniani. Sitataja magonjwa yote kwa sababu sipendi kwenda zaidi ya dakika 10. Kwa maswali yote ambayo sijaandika chochote hapa, tafadhali uliza. Ushauri mara nyingi ninashauri kwa shilingi 20,000 ya Tanzania, lakini itategemea tatizo. Kuna matatizo mengine yanataka dawa, mengine yanataka ushauri. Naitwa Tabibu Lois. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Bye.